Tanguliza wageni walioko hapa studio. Tunaye Bwana Joel Munuve, tunaye Mheshimiwa Mark Macharia, Mheshimiwa Morris Thuku na Mheshimiwa Eddie Kinyanjui, wote wawakilishi wodi kutoka kaunti tofauti, Nairobi wawili, mmoja kutoka Murang'a na Kiambu. Wangwana, pengine tuanzie nafasi ambayo tumesikia ikizungumzwa mara nyingi. Ni fursa nzuri kwa serikali kutaka kuimarisha huduma za afya, lakini wakati tunapozungumzia huduma ya afya ambayo imefanyiwa ugatuzi, tumesikia tetesi kutoka kwa baadhi ya viongozi kwamba serikali za kaunti zimeshindwa kuwajibikia masuala ya afya. Bwana Joel, tueleze, kaunti ambayo inayowakilisha iko ngangari katika kuwajibikia masuala ya afya, ama kuna zile tetesi za kwamba sekta hii irudishwe katika masuala ya serikali ya kitaifa?
Kwanza amjambo watazamaji. Kaunti ya Nairobi sisi tuko ngangari, tumepambana vizuri. Gavana wa Nairobi Arthur Sakaja amefanya kila juhudi ya kuhakikisha kwamba tunapambana na mambo ya afya Nairobi, kwa sababu ukiangalia kila mara sisi tunapatia clinic zetu, kwa sababu kwa kila ward kuna clinic, tuna make sure kila clinic inapatiwa.
Tupe mfano kwa wale wanaotazama na wasio wakazi wa Nairobi. Kuna kliniki ngapi ambazo zinahudumu? Kuna kliniki ngapi ambazo kwa sasa hazihudumu katika kaunti ya Nairobi?
Nairobi tuko na clinic, kila ward iko na clinic na tuko na 85 wards. Kwa hivyo kwa jumla tuko na 85 clinics na zote zinafanya kazi. Kwa mfano ward yangu hivi majuzi nilipatiana dawa, tulikuwa pale na chief wa afya tukipatiana dawa ili tu promote clinic yetu na tu encourage watu kuja kuangaliwa na kuhudumiwa katika clinic. Kwa hivyo Nairobi sisi tumejikaza kabisa ili tuhakikishe watu wetu wanatibiwa kwa njia ambayo inafaa.
Unaposema kliniki zinafanya kazi, tupe uhakiki wa iwapo kuna madaktari kwanza ama kuna wauguzi, maanake kuna tofauti ya kliniki na hospitali. Kuna wengi ambao na wengi wanaotumia kliniki ni watu ambao wako mitaani, kwa hivyo wataanzia kupata huduma kutoka kliniki ndio aje katika hospitali ikiwa matibabu yanazidi kuwa mengi na anahitaji kutibiwa kwa njia spesheli. Kliniki zilivyoanzishwa nyingi na serikali za kaunti, na tumetembea kaunti nyingi ambazo ni dispensaries, utakuta kwamba hazikuwa zimeajiri madaktari. Zina saa nyingine wauguzi ambao pengine hawakusomea uuguzi, ni mtu amejitolea. Tupe uhakiki wa jinsi ilivyo katika kaunti hii.
Kaunti yetu nadhani sisi tumejikaza kwa jinsi nzuri. Kwa mfano wodi yangu mimi niko na bahati, Mwenyezi Mungu amenijalia, kwa sababu kando na kliniki ya kaunti vile vile niko na hospitali ambayo ni ya Kenya, ya Kenyatta ya, lakini ni ya watoto. So kama kuna changamoto kidogo watu wanaweza kuwa referred kwa hospitali ile, lakini vile vile pale kwa dispensary kuna watu ambao wako qualified vizuri na wanaangalia watu. Sijasikia tatizo kutoka kwangu pale Kariobangi. Kwa hivyo niko na all the confidence na clinic zetu.
Asante. Mheshimiwa Eddie, kabla ya kuja kwake Mheshimiwa Mark na Mheshimiwa Morris, tupe uhalisia pia kutoka sehemu ambayo inayotokea.
Yes.
Maanake tetesi tunazosikia ni kwamba serikali za kaunti kwa sababu zimeshindwa kuwajibikia masuala ya afya, kuna wengi ambao wamesisitiza masuala ya kwamba huduma hizi zirudi katika huduma za serikali za kitaifa, lakini ni shughuli ambayo haiwezi kufanyika hivyo kwa sababu ugatuzi tayari umeshaanza kutekelezwa, sio?
Kusema kweli na kwanza ningetaka kusalimia mtazamaji wote pahali anatutazama.
Naam.
Ningetaka kuguzia mambo ya Kiambu kwa sababu muhula uliopita nilikuanga chairman wa health katika eneo ya Kiambu, ambako tunaweza sema tangu tuwe na ugatuzi mambo ya afya imenawiri. Tunaweza kuwa hatujafikia pahali tungetaka, lakini tukienda kama Kiambu, ikizingatiwa Alhamisi iliyopita tulianzisha mambo ya UHC pale Kirigiti Stadium, ambapo tuliweza kuandikisha familia au ndio tunaitanga household 70,600, ambapo tukifanya average ya wafamilia kama watano wanne, tuna target kuwa na wale ambao watanufaa na hii mradi. Kutakuwa na karibu takriban wananchi wa Kiambu karibu 305,000, 350 and 60 ambao watakuwa wamenufaa na hii mpango ambao ni partnership ya NHIF na serikali ya Kiambu. Na katika serikali ya Kiambu kutoka tuwe na ugatuzi tumekuwa na mahospitali mingi. Kama saizi tuko na level 2, hizi ni zile zahanati za hapo kijiji, na unajua katika ile Ile sheria ya World Health Organization inasema kwa kila every 5 kilomita kuwe na zahanati au ile pahali mtu aweza pata matibabu. Kwa saizi tuko na zahanati au hizo tunasita dispensaries za level 2 72 ambazo zinahudumia wananchi wa Kiambu. Tuko na level 3 ambayo iko juu kidogo kuliko ile level 2 ambazo zimefika idadi ya 32. Tuko na level 4 ambazo zimefika 12 na level 5 tuko na tatu ambayo ni Gatundu, Kiambu na Thika. Ukiangalia ikizingatiwa mbeleni wakati afya iko imeletwa katika ugatuzi, kulikuwa na matatizo mingi, lazima ungekuja hapa Afya House hapa Nairobi. Lakini mambo mingi sasa inafanyika pale kaunti. Na tuweza sema ingawaje hatujafika pale, kuna mambo mengi ambayo tumejifunia wakati huo.
Mheshimiwa, nakuelewa, lakini unaposema maana tunazungumzia ugatuzi ambao ni zaidi ya miaka 10 sasa.
Yeah.
Ikiwa tunasema hatujafika pale tunastahili kufika, ni nini kimelemaza?
Yes.
Je, ni ukosefu wa fedha, ukosefu wa sera za kuajiri wauguzi, ama ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka sasa hivi hatujafikia pale ambapo nasema tunastahili kufika?
Nikisema Kiambu, ujue Kiambu tuko na idadi kubwa ya wananchi kwa sababu kwa saizi tuko na takriban wananchi milioni 2.1. Na ujue pengine ile shida sana tuko Kiambu. Unajua pahali Kiambu iko tunahudumia hata kaunti zingine, hata Nairobi. Ukiangalia pande yote ya huku nini pande ya Ruaraka wote hizi Githurai wote wanakuja pale kwetu. Ukiangalia pande zingine za Murang'a, Gatanga wote wanakuja pale Thika. Ukiangalia sehemu zingine za Kajiado wote wanakuja Kiambu. Na ukiangalia ile bajeti tunapewa kama bajeti ya Kiambu tunapeangwa 6.1 billion katika sekta ya afya.
Afya.
Na najua wanaangalia ni kwa mwaka, na wanaangalia idadi na population ile iko Kiambu, lakini ukiangalia tuko na wengine ambao wanakuja kule, lakini vile tuna kutoka wakati tumekuwa na ugatuzi, unajua UHC sana sana inakuja sana sana ile wanazingatia ni ile tunaitanga preventive na promotion, ile kuzuia maafa.
Na hiyo ni kwa mwaka
Ukizingatiwa Kiambu kama saizi tulikuwa tunapoteza wamama wengi wakijifungua. Kama saizi Kiambu tumefika katika wamama ambao 1000 wanajifungua tunapoteza kama 39, ikizingatiwa ya kitaifa imefika 85 na zamani ilikuwa juu sana. Kwa hivyo tuweza sema ugatuzi inasaidia, pengine tutenge pesa mingi zaidi ndio tuweze kufikia watu wengi.
zaidi.
Na ningetaka kusema hii mambo ya community health promoters, unajua awali walikuwa wanaitwa community health volunteers, sasa wameajiriwa na serikali. Kama serikali ya Kiambu imeajiri kama 4100, 4100 ambao sasa watakuwa wanahudumia wananchi, na kila mfanyikazi yule wa community health work amepewa nyumba 100 ambazo watakuwa wanaangalia. Ikiwa kuna mama ambao ni mjamzito ataweza kumsaidia ndio aweze pata ile kliniki, kwa sababu tumekuja kujua wamama wengi wanafariki kwa sababu pengine hawafuatilii mambo ya kliniki, kwenda zile tunaziita prenatal clinic. Sasa ni jukumu ya mhudumu kuangalia eneo yake, ikiwa kuna mama mjamzito anahakikisha anafuatilia mambo ya kliniki. Ikiwa kuna huu mlipuko wa magonjwa, yeye ako pale, atakuwa na ile taarifa kwa ya kwanza.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa Mark, kwako wewe nikuulize swali hili. Kwa sasa hivi huduma zinazotolewa katika serikali za kaunti zimekuwa zikitolewa katika mfumo huu wa ugatuzi. Hivi sasa tunazungumzia UHC, ni kwamba serikali bila shaka inawapa nyinyi kama viongozi na vile vile serikali za kaunti kuwajibikia masuala kikamilifu ya afya ili majukumu yoyote yasiwe katika serikali ya kitaifa. Swali la kwanza nikuulize ni iwapo UHC inafahamika na nyinyi kama serikali ya kaunti hususan wawakilishi wodi, wajibu wenu utakuwa ni upi katika huu mfumo mpya wa UHC?
Okay, asante.
Kwanza utueleze tu kama inafahamika, ama kuna watu nyanjani hawaelewi ni nini, iwapo serikali imetumia muda mzuri kuweza kufahamisha kuhusu UHC.
No, kwanza nimeona waziri wa afya, Waziri Nakhumicha akiwa kipaumbele kwanza sana kuhamasisha wananchi kuhusu hiyo Universal Health Coverage program, na I think wananchi wanajua kwa sababu at least tulikuwa na ile pilot program around the four counties, ile Isiolo, Nyeri, Kisumu, Yeah, na Machakos. At least kulikuwa na ile pilot program ambayo ilikuwa na ile serikali ikawa na changamoto zake, but rais ameipa kipaumbele katika uongozi huu wake wa Kenya Kwanza na kutaka kuona kuwa at least itaweza kuwa successful katika muhula huu, na ndiposa umeona kutoka wameanza na kuangalia zile changamoto zilikuwa zimeletwa na nini, na ndiposa sasa kumekuwa na miswada ya ambayo walitaka iwekwe ikuwe anchored katika katiba, constitution yetu imepelekwa Senate like early this month.
Lakini ikawa na changamoto za
Tumekuwa na National Assembly this month ambazo zinafaa zifanye actualization ya hii UHC iwe haina hiyo changamoto ambayo imekuwa ikipitia. Alafu sasa itakuja kwetu kama kaunti na sisi kama wakilishi wodi ili tuweze kuhamasisha watu pale mitaa yetu. Kama hapo awali tulikuwa tunafanya ile kuhamasisha watu umuhimu ya kuwa na NHIF, because NHIF imekuwa inalipia watu asilimia fulani either kitanda pale, na inasaidia pakubwa na kuondoa ile mzigo wa bill, especially kwa wale walikuwa ambao ni critically wagonjwa sana. Na nimejaribu kupitia hii UHC mwenyewe na nimeona iko na vipengele vitatu ambapo kuna zile chronic diseases, kuna magonjwa haya kidogo kidogo, and then kuna ingine ya preventive measures.
masuala ya preventive measures
Actually preventive measures ndio hii ambayo tulilaunch juzi hapa Uhuru Park na His Excellency the President na Governor Sakaja and all the other governors that were in attendance, ambapo tulikuwa tuna enroll these community health promoters na kuwapatia zile kits za kwenda katika zile household ambazo mheshimiwa amezungumzia, ambapo ni each community health promoter ambao walikuwa wakiitwa community health volunteers hapo nyuma, mmoja anapewa household ya nyumba 100, na katika kila ile kit iko na zile blood pressure machines, kuna nini, ambapo rais alisema kuwa tunataka kubadilisha mfumo uwe ni preventive rather than hii ya kawaida ya curative, so that katika zile because our community health volunteers ama promoters, they are the first contact persons katika hii ya katika jamii.
katika jamii
So hao wataweza kukuadvise wa kupima wapate pressure yako ni mbaya, uko na sukari, uko na nini, uko na nini, and then they will refer you, watakuhamasisha enda katika zahanati, enda angaliwa, unanipata? So at least tukifanya hiyo napo tutakuwa tumesaidia watu wengi, because pale mtaani mtu ngoja until asikia na maumivu ndiposa ataamua kwenda hospitali, na hapo ndio tunapata tunakosea sana, because kama saa hii ukiangalia wale ambao wanaathirika na saratani, wengi wao wakati wameugua wanasikia uchungu kidogo, wanapuuza, alafu wanapoenda hospitali wanaambiwa iko stage 4, which is haitakuwa even curative. So tunapata hatuwasaidii kabisa. Lakini katika huu mfumo mpya wa CHPs na hii universal health coverage, I think itakuwa ikisaidia. Na pia hiyo kubadilisha kutoka kwa NHIF kuwa ya, naona inakuwa ni mfumo mzuri because wameweka minimum ni 300 shillings, na NHIF awali ilikuwa ni 500 kwa mwezi.
kuwa SHIF
So 300 shillings kwa ule mkulima mdogo pale ni kitu anaweza kipata.
ni kitu anachoweza kugharamia.
And then sisi kama watu ambao tumeajiriwa tutolewe katika asilimia 2.75 katika mshahara wetu.
Tutafikia hapo kwenye mshahara wako. Mheshimiwa, zuia hapo kidogo tu nimsikize na yeye pia Mheshimiwa Morris kabla ya kwenda mapumzikoni, alafu haya masuala ya gharama na ukusanyaji fedha pia ni swala muhimu. Mheshimiwa Morris, je, inatosha tu kusema kwamba tunatekeleza, lakini katika masuala ya undani hususan katika serikali zenu za kaunti, maanake tumeshuhudia matatizo mengi katika shughuli za afya, madaktari kugoma, wauguzi kugoma, na hata mara nyingi kuwepo kwa upungufu wa madaktari. Je, kutekelezwa kwa UHC ndio suluhu ya tatizo hili ama mnahisi kwamba katika kaunti Pasipokuwa na fedha za kutosha, bado kutakuwa na yale yale matatizo ambayo tumekuwa tukishuhudia hapo awali.
Asante Nimrod. Jina langu ni Morris Thuku, mwakilishi wodi Keru, Murang'a County.
Karibu.
La kwanza ni vizuri niseme penye ama where I sit, nakubaliana na wewe ya kwamba mambo ya afya bado tuko na safari ndefu tunafaa kufanya. Lakini zile mikakati kama serikali ya Kenya Kwanza wameweka, naweza sema nimeridhika na zile mikakati wameweka ili tuweze kuinua kitengo cha afya. Na nikiongea pengine kutoka kwa county level, manake hapo ndio nasimamilia. Kama kaunti ya Murang'a naweza sema tumeweza kupiga kipaumbele mambo ya afya, na nikianzia na yale gavana wetu ameweza kusema, na pia tuone vile serikali kuu ina launch mambo ya UHC, ni yapi tumeweza kufanya kama kaunti ya Murang'a ili tuone kama zina abatana.
Namba 5.
Na la kwanza naweza sema kuna ile mswada inaenda bunge kuu inaitwa Social Health Bill ama ile NHIF ya lazima. Sisi kama Murang'a County tumeweza kupea wakazi 40,000 zile kadi za NHIF ambazo tunaziita Kang'ata Care. Tumeweza kutumia 414,000 ili tuweze kupatia wale hawajiwezi, wale wako na magonjwa waweze kutumia hiyo kadi kwenye hospitali zetu. Ya pili, kuna ile mswada tunaita Primary Healthcare Bill, na ndio wenzangu wameweza kuongelelea mambo ya kubadilisha wale community health volunteers sasa wakuwe community health promoters. Sisi kama Murang'a tumeweza kutrain CHP 2090, na siku ya Ijumaa tarehe 20 wakati serikali kuu watakuwa wakifanya ile launch nationally, pia sisi kama Murang'a County tutakuwa pale Ihura Stadium tuweze kuwapatia zile vifaa watakuwa wakienda nazo nyumba kwa nyumba ili kuwasaidia wananchi. Na kama vile mwenzangu ameweza kusema, kila CHP atapewa nyumba 1,000 ambazo 100 ambazo ataweza kuendelea.
100.
Na la mwisho naweza sema sisi kama Murang'a tuko na ile program tunataka kulaunch yenye tunaita e-health, ambapo tumeweza kuweka tarakilishi ama computerization zenye zitaenda hadi kwa dispensaries ili wakazi wa Murang'a, ukitaka kumuona daktari unaweza ingia kwa mtandao na uweze kufanya ile tunaita appointment. Manake level 5 yetu sasa tutakuwa na wale tunaita specialist. Ile siku pengine unataka kuona daktari, hutabahatisha, utakuwa umepewa appointment yako ni saa ngapi, kama ni dawa, kama wale wanaugua ugonjwa wa sukari. Sasa wakiwa mashinani, dawa zikifika unapata ujumbe fupi uendee dawa zako. So kama kaunti ya Murang'a naweza sema zile mikakati tumeweza kufanya tukilinganisha na zile serikali kuu inafanya, sisi mimi nimerithika na zile mikakati nimefanya. Na vizuri niambie mwenzangu hapa Eddie, mheshimiwa kutoka Kiambu, zamani wakazi wa Murang'a ndio walikuwa wanaenda Thika Hospital kwa watu wa Katanga. Kwa saa hizi tumeweza ku upgrade hospitali ya Kerwara, wao hata ndio wanaenda.
Ni tofauti. Sasa nyinyi ndio mnavutia kutoka Kiambu wanakuja Murang'a.
Na ukiangalia gazeti ya leo utaona ya kwamba tumeweka ile tenda ya kuweka theater na mochari katika hospitali ya Gatanga, na tunajengea hospitali nyingine ya level 5 pale Del Monte. Watu wa Kiambu sasa watahamia Murang'a.
Sio kuwajengea tu, maana ni haki yao kwa mlipa ushuru lazima apate hizo huduma. Lakini wangwana, tunakwenda mapumzikoni, nitarejea kwa maswali mengine, maana najua mmeliepuka hili swala kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia jinsi ugavi wa fedha zinavyotekelezwa katika serikali za kaunti. Nataka mnieleze tutakaporejea ubayana wa kwa nini bado mpaka sasa hivi tuna kaunti ambazo madaktari bado wanatishia kugoma, wauguzi wanatishia kugoma, ili hali katika kaunti zenu mumetenga fedha. Hizi fedha kwani zimekwenda wapi? Nataka turejee na swala hilo. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunazungumzia masuala ya huduma ya afya kwa wote maarufu UHC. Ukiwa na swali, ukiwa na maoni, unaweza kutusaidia pia kuchangia kwenye mtandao wetu wa X Tutakuwa na nafasi ya kuuliza maswali na vile vile tutakuwa tunazungumza na wanahabari katika maeneo mengine. Tunakwenda mapumzikoni, tunarejea hivi punde.